Get ready.
Mziki wako. Connect. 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 Show yako. Show bab kubwa.
Number one.
Number one. Number one. Ni Connect. Unasikiza Connect.
10 noma ndo hizi zinakuja. Maswali 10 tu noma.
Twende, twende.
Ushawahi screenshot kitu kisha ukamtumia mtu ambaye hukufaa kumtumia?
Never.
Ushawahi date machali wawili at the same time?
Never.
Who do you prefer romantic? Mtu ambaye is good in bed ama romantic?
Jamani, is that why is it either or? Zote kamoja. Ugali na sukuma wiki zinaenda pamoja. What do you mean?
Saa zingine unaikaga kando kando mchuzi na nini?
Together.
Who do you prefer? Hey, unaye pia amechacha, mboa producer na maswali. No, we don't see these questions until he gives them to us. Anaona gani kama tutazibadilisha. Who would you date between a sleep talker and a sleepwalker? Tembea akiongea ongea mwingine anatoka nduki.
Sleep talker. Unamrekodi tu asubuhi unamuuliza story ni aje. Jana kulikuwa kunaendaje? Sleepwalker anaweza ondoka hapana, sleep talker.
Haya, tuko wapi, tuko wapi, tuko wapi? Let's say umeenda hike ama event, uko na Timi na Khaligraph. Sawa? So unamjua Timi na Khaligraph utawafahamu.
Of course.
Sasa unajisikia, like I want to go to the ladies.
Ehe.
Haya, uko na handbag kako. Utampea Timi ama Khaligraph? You can only give to either.
Jamani.
Sema tu nani, unani ndo utampa?
Unajua nini?
Hapana, kuna mmoja tu ndo utampa.
Nitampa Khaligraph.
Utampa Khaligraph. It's a girls' night out, eh?
Because Khaligraph is a gentleman.
Ah, kuna
Namjua Khaligraph sana. Khaligraph is a gentleman.
Timi kidogo.
Khaligraph anakaa, tough gangster rapper nini, lakini ukijua Khaligraph vizuri, he's such a gentle person. Khaligraph hata alafu ana ile stature yake hajidoubt. Kwa hivyo akikubebea handbag hajidoubt. Alafu pia nani atamuuliza Khaligraph unabeba handbag ya nani? Just tell me. You do you have guts to walk to Khaligraph kumuuliza?
Sasa umetueleza sana.
Sawa, bye. Next.
It's a girls' night out. Fena yuko pale, Mayonde yuko pale.
Girls night.
Unataka kwenda ku request ngoma kwa DJ Aimo. Umerudi, man, ni kama drink imeisha. Na uliacha tu ikiwa huko full glass. Utamshuku nani? Fena.
Fena, Fena, Fena ndio amekunywa drink yangu. Fena.
Hey, no, this next one, I did not advocate for it, but it's here.
Ehe.
Courtesy of the producer.
Here I go. Let's go.
Yuko pale juu kwenye room fulani, unaweza kupata ukampiga tu finally after this.
Let's go. Let's go.
Have you laughed so hard ukajisusulia? Ushawahi?
Of course. Of course. Raha. Like, yani inakupita kipimo. Of course. Kidogo tu, kidogo tu.
Ushawahi? Saizo mmeketi na chali yako. Mko place nini nini huko, it's happening nini nini. Ah, kidogo kakapita. Kachiu. Ushawahi Shiti ndo angeuliza hii swali.
Akishua Radio Maisha. Mwende.
It's not me. I will advise next time the producer, but now that we are here, we can as well answer.
Connect.
Utamblame chali yako ama utasema tu you own it.
Impossible. You own it. Like, you have to just own it. Alafu mnacheka tu.
What do you hate about Octopizzo ambao hujaimwambia? Muone vile anketi.
Surely. I'm like, what?
Kuna kitu kishakusinya kwake leo unataka kumwambia?
Actually, he fixed it. Me, I just wanted more content. Now this year, Octo ametupatia content ya kutosha.
Ah.
I'm an Octo fan.
All right. Thank you so much for coming through.
Yay!
Yeah, and the people can follow you how on social media?
Nashukuru. Naomba tafadhali katika Instagram Muthoni Drummer Queen, sile drama as in drums, kupiga drums tafadhali, sawa?
Yeni. Yes.
Muthoni Drummer Queen katika Facebook, katika Instagram same name, katika Twitter ndio Muthoni DQ.
All right. Cheers.
Thank you.
Bless.
One more thing.
Yeah.
Wangoje album.
Oh yeah.
November. Hii ndio album ya tatu sasa.
Ya ngapi, ya ngapi? All right.
So, inatoka November. Kenyan Message na Million Voice ndio singles za kwanza na ya pili respectively.
Utatupatia details zaidi ama tungoje tu?
Just follow me ndio niwaambie mambo. Of course unajua lazima turudi Connect. Connect ndio nyumbani, lazima.
All right. Bless.